Mwanamke aitwaye Bi Amina Idi, miaka 34, mkazi wa Lukilini mkoani Geita, amefariki dunia kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu za tumboni, ubavuni na mkononi na mume wake aitwaye Mashaka Jeremia. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Ali Kitumbu amesema baada ya kutokea kwa tukio hilo, marehemu alikimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita na kwa bahati mbaya alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu. ACP Kitumbu amesema mtuhumiwa baada ya kufanya tukio hilo, mwanaye Debora Mashaka, mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye ni mtoto wa marehemu, alikuwa akishuhudia tukio hilo na kueleza kuwa baba yake baada ya kutenda hilo kosa alikimbilia kusikojulikana. Aidha, ACP Kitumbu amesema juhudi za kumsaka mtuhumiwa huyo zinaendelea na mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya rufaa ya Geita.
Kwa majina naitwa Safina Petro, naishi Nyankumbu. Marehemu alikuwa ni dada yangu. Tuseme mume wake na mume wangu aliokuwa amenioa walikuwa marafiki. Tumeishi nao kwa muda mrefu, walikuwa wanaishi tu vizuri. Sasa mimi nina muda mrefu sijaonana nao, ndio jana nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba ndio hivyo amechomwa visu. Basi ndo nafika hivi sasa hivi. Sijawahi kusikia, maana nina muda mrefu na kama miaka 2 sijaonana naye. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa 5. Tuliwasiliana naye akasema anaumwa na homa. Tukawasiliana tu hivyo basi. Ndo mara ya mwisho kabisa.
Kwa jina naitwa Tatu Haruna, mkazi wa Mkoani C. Marehemu namfahamu sababu hii ilikuwa ni njia yangu ya kwenda kazini kwenye biashara yangu. Nilikuwa nikipita tunasalimiana. Na hapo nyuma marehemu tulikuwa tunasali dhehebu moja. Alikuwa ni Muislamu na mimi ni Muislamu, tulikuwa tunasali dhehebu moja, tunafanya mafundisho pamoja hapo nyuma. Baadaye marehemu naona alianza kusali tena dhehebu la Kikristo, lakini tena alikuwa amesharudi kwenye Uislamu, japo alikuwa hajaanza kuja kusali, lakini aliniambia kwamba amerudi kwenye dini yake ya Kiislamu. Changamoto marehemu aliyokuwa nayo, kwa jinsi tulikuwa tukiongea, ni changamoto ambazo wanawake wengi wanazipitia kwenye familia. Anaweza kuambia nina magumu, ila hayo ni ya ndani tu. Tunataniana hivyo. Alikuwa ni mpenzi wa kushangilia timu ya Yanga. Kwa hiyo nilikuwa nikipita hapa tunaongea kama ndugu yangu katika imani na kama rafiki yangu. Nikiongea hapa tu tunataniana basi. Hivyo tu ndo namfahamu. Alikuwa vizuri, alikuwa haumwi, alikuwa vizuri, hali yake ilikuwa kawaida. Hilo ni tukio lililotokea ile juzi. Asubuhi tunaamka, kwa kuwa mimi ni wa mbalipo kidogo, ndo nikakutana nalo kwa majirani zake wa karibu. Akawa ameshapelekwa hospitali. Nikawa nimeenda hospitali, nikakuta bado yuko theater. Nikarudi kwenye biashara zangu, ndo jana nikapokea taarifa ya kwamba ameaga dunia. Na hapa nilipo nimekaa na mtoto wake. Mtoto wake ndio huyu hapa niliokaa naye.
Kwa majina naitwa Julius Mgaya. Huyu mama ni rafiki yake na mwanangu huyu marehemu. Ilikuwa juzi mida ya saa 4 tusikia binti yake analia. Baada ya kumsikia binti analia, tukatoka. Akawa anasema mama amechomwa visu na baba. Kuja kukimbia kufika hapa tukakuta, kuingia ndani tukakuta kuna dimbwi la damu. Yule mama amelala sakafuni. Baadaye tukafanya utaratibu wa kumpeleka hospitalini. Ni kweli chanzo siwezi kujua kwamba ni nini, lakini tukio lilipotokea aliyetaarifu ni binti yake. Sasa hii nyumba huyu bwana aliyefanya baba yake na binti alipotaka kufanya tendo kwa mke wake aliloki ndani kufuli kwa ndani. Baada ya kuwa ameloki kufuli ndo akafanya kile kitendo. Baadaye akafunga, akafungua, akakimbia. Sasa mimi nilipofika nikakuta ile kufuli liko chini, yule muuaji ametoka. Sasa siwezi kuelezea zaidi kwa sababu sijui mengine yanayoendelea. Yule baba ni mchimbaji, Sijajua kama anakunywa, lakini mimi namuelewa kama mchimbaji, na huwa anaenda anakaa mida, anaanza kukata zaidi ya mwaka akaja, lakini alikuwa na muda mrefu hajafika. Lakini toka aje amekaa kama miezi miwili akiwa hapa. Kwa kusikia migogoro ilisuluhishwa mpaka kwenye ofisi ya kijiji, kwenye nani serikali ya kijiji, wakawa wamesuluhisha mgogoro, lakini mimi binafsi sijawahi.
Naitwa Dr. Mfaume Salum, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 6 usiku tulipokea mwanamke mmoja anaitwa Amina Hassan mwenye umri wa miaka 34. Mama huyu baada ya kupokelewa pale katika idara yetu ya dharura, yani emergency medicine, alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili, hasa maeneo ya tumboni pamoja na mgongoni na kifuani. Majeraha haya yalikuwa yanaonekana kuwa yamesababishwa na kitu chenye ncha kali, ambapo yalileta madhara mbalimbali katika viungo ambavyo viko ndani ya tumbo pamoja na kifua. Kwa hiyo mgonjwa huyu tulimpeleka upasuaji kwa ajili ya kupata huduma ya haraka ya upasuaji na kugundua shida ambayo imeweza kutokea ndani ya mwili, na alifanyiwa upasuaji usiku huo huo, lakini baada ya kutoka kwenye chumba cha upasuaji baada ya masaa kama 20 hivi alifariki dunia.